Wanasiasa wakiendelea kusaka uungwaji mkono katika kaunti mbalimbali, leo vinara wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto waliendeleza kampeni zao kaunti ya Vihiga na Kakamega. Siasa za gharama ya maisha zikitawala hapa kwa muda mrefu, Ruto na wandani wake wakimsuta Rais Uhuru Kenyatta baada ya ripoti kuwa bei ya mafuta itaendelea kupanda juu hata zaidi. Hii inafuatia baada ya waziri wa fedha kunukuliwa akisema kuwa serikali haitatoa ruzuku kwa bidhaa zinazotokana na mafuta.
Hakikishie kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tutaweka usawa katika taifa letu la Kenya, na kila Mkenya atajivunia kuwa Mkenya, sio pale ati wachache wanajivunia na wengi wanavumilia.
How can you be so unpatriotic? You have increased the price of fuel by more than 15 shillings in the last 3 months.
Kwa upande mwingine, vinara wa Kenya Kwanza wameendelea kumtetea mgombea wa ugavana kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja wa chama cha UDA. Kulingana nao, hii ni njama ya serikali kuwapendekezea wakazi wa Nairobi gavana atakayekuwa kibaraka cha serikali. Aidha, kwa siku ya pili wametilia shaka uhalali wa cheti cha kinara wa Azimio Raila Odinga.
We want to tell our competitors, the so-called deep state and system, that you will not succeed. You tried to stop William Ruto for being on the ballot. Now you have gone to undermine Sakaja being on the ballot. You want to install a puppet in Nairobi who is going to work for you. Kenyans will not allow you to install a puppet in Nairobi.
Sasa baada ya kufuruga Tim Wanyonyi, tena wanasema wanataka wafuruge Sakaja. Mutakubali hiyo?
Kwingineko, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walimsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kile wanadai anawahadaa wakazi wa magharibi mwa Kenya, hususan katika nyadhifa za uongozi. Ruto akiwaahidi wakazi wa magharibi kufanya kazi na vinara wao, Musalia Mudavadi akikabidhiwa nafasi ya waziri mkuu, Wetangula akiwa spika wa bunge la kitaifa iwapo atanafasika kupata uongozi.
Atembee na Moses Wetangula mpaka awe spika wetu wa bunge. Hebu nione wale wanasema tutembee na Moses Wetangula.
Patia Oparanya saba inafika 23, inapita ceiling ya constitution. Mnaona hiyo ni utapeli.
Hatimaye wameahidi Wakenya kushusha gharama ya maisha inayoaminika kuwa ghali. Ruto akisema kuwa atahakikisha anashusha gharama ya mbolea ili kilimo kiboreshwe nchini kote.